Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
Nadhani hapa ndipo nyumbani kwa mtoto Tandi.
Ya, ndio hapa.
Unajua hawa watoto wana ratiba zao.
Kwani mna ugomvi? Mbona mmestuka sana?
Na wewe Tandi, mwanangu, kwa umri wako uliokuwa nao, hivi ulishindwa kabisa kunisubiri nije kuchukua kama unavyochukua siku zote?
Yule ni mtoto wako, damu yako. Inawezekanaje wewe ukamwacha akalelewa na mtu mwingine?
Nikwambie kitu.
Kila siku hata simu nipigii.
Wewe Ayubu.
Unajua bado niko njia panda.
Tumeenda wote ngoma draw. Wakisema mwogelea na mimi nimeogelea, wataniambia nini chingine?
Hapo sasa ndipo patamu.
Wewe uliamua kuishi maisha yako hivyo. Sasa usiharibu watoto wa wenzako.
Na wewe Tandi, ulikuwa wapi? Nakuuliza Tandi, ulikuwa wapi?
Ngoma za masikio zimechoka kusikia hilo jina.
Huu sio muda watoto kuwa nje ya nyumbani na kesho watakuwa waende shule.
Can you predict what Uncle Jordan will do to you?
Sasa wewe, siongee Kiswahili nikuelewe. Mbona mimi naongea unanielewa tu vizuri?
Iwe mwanzo na mwisho.
Won't happen again.
Done. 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 Done.
Akikohoa, akiinua mguu, habari zote ziko kama kawaida.
Basi. Haya, usiku mwema.
Mvinje.
Kwaheri.
Haya mama.
Karibuni, karibuni, karibuni sana. Karibuni ndani.
Asante sana.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Sijui kwa nini anazima simu, lakini wakati anajua nilienda kule na jambo lolote linaweza likatokea. Wakati mwingine huwa ananiboa kama nini.
Ehe. Vipi na watoto usiku usiku? Kuna usalama kweli?
Kilichonileta ndio sababu ya kuja nao, maanake hakuna kubaki nao.
Mbona kuna namba mimi nilipiga na akapokea mwanamke mmoja akajitambulisha kwamba ni mamake na Tandi?
Ya, alikuwepo hata wakati namtafuta nilikuwa nikiongea naye mara kadhaa. Lakini baada ya kurudi nyumbani simkuti mtu na simu yake haipatikani.
Well, ulijaribu kufuatilia sehemu ambazo anapenda kwenda?
Mara nyingi hupendelea kwenda kwa mama yake. Lakini nimesita kumpigia kwanza, maanake kuna swali nataka nikuulize. Mlikuwa mkifahamiana kabla?
Hapana, namba alinipatia mwenyewe Tandi na niliweza kuipiga hiyo namba na akapokea mwanamke na niliweza kumfahamisha kwamba niko na mtoto wake. Lakini mbona you don't look okay?
Unajua iko hivi. Unajua Tandi sio mwanae wa kumzaa. Na mara kadhaa wamekuwa wana mitafaruku na ugomvi mkubwa sana na mzazi wa Tandi. Mwanzo kabisa nilipoenda shule nikaambiwa umefuatwa na mama yake. Na baada ya kwenda huko nikamwambia mama yake kwamba ameshahama. Kwa hiyo nimeona kama ni hila hivi. Maana huyu anapatikana, alafu mchumba wangu anaenda nyumbani simkuti na simu yake haipatikani.
Oh, pole sana. Kiukweli lazima uchanganyikiwe. Basi mimi nakushauri labda uende ukamtafute huko kwa mama yake. Alafu kisha hawa watoto uache hapa hapa kwa sababu si vyema kutembea nao usiku ikiwa upo katika hali kama hiyo.
Lakini mimi wewe ndo kwanza nimekujua leo.
Hivi naweza kukuamini kiasi gani cha kuweza kukuachia watoto hawa?
Ni ushauri tu, kwa sababu kwanza hata hayo ulioniambia hawafai kuyasikia, kwa sababu hawa ni watoto tu, hata kama matatizo yenu wanayafahamu.
Yaani sijui kwa nini nalazimika kukuamini katika hili. Sijui.
Wewe wala usiwe na wasiwasi. Nenda huko, pengine utamkuta, alafu kisha mtawafuata.
Okay. Basi wacha nikuamini katika hili. Sharon na Tandi, mtabaki hapa na muwe watulivu. Sawa sawa?
Sawa.
Okay, basi baadaye.
Karibu tena.
Mama Aisha, sasa mimi nataka kuondoka. Hutaki hata kuniaga? Au unaonaje nikakusindikiza chumbani?
Wala wewe nenda zako tu. Habari zako ninazo tayari, una mtu wako huko, kwa sina hata hamu ya kuwa na wewe.
Mimi? Jamani, mbona watu wabaya hivi? Haya, nani alikwambia hayo maneno?
Hivi hujui kama duniani mtu atakunyima chakula sio maneno? Tena nasikia ndo pika pakua.
Mimi huyo? Radhi, hebu achana na maneno ya watu mama. Unajua mimi nawe ni familia. Una mtoto wangu wewe.
Ingekuwa sisi ni familia yako, ungekuwa unakuja na kutoka humu ndani. Hebu nenda zako, unasubiriwa huko.
Basi naomba japo nikuage.
Babu, hebu niache, nataka kwenda kulala mimi.
Haya, usiku mwema.
Karibu shemeji.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, vipi? Kuna tatizo?
Nadhani lipo mama. Lilian nimekuja hapa manake nyumbani yupo na simu zake zote zimezimwa.
Mimi Lilian ni mara ya mwisho kumuona mlipokuja wote, sijamuona tena. Lakini nyinyi si mnafanya kazi ofisi moja nyinyi. Sasa inakuwaje mwenzio anatoweka bila wewe mwenyewe kujua?
Mama, kuna tatizo lilitokea. Nilipoenda kumfuata Tandi shuleni nikaambiwa kwamba amechukua na mama yake. Na nilipoenda kwake sijamkuta. Kwa hiyo nikaanza kumtafuta na muda wote nilikuwa nawasiliana na Lilian, lakini cha kushangaza naenda nyumbani sijamkuta na ameondoka na mizigo yake yote.
Sasa kama ameondoka na vitu vyake vyote huyu Lilian, atakuwa ameenda wapi jamani?
Yaani hayo ndio maswali ambayo nayakosea majibu yake kabisa. Na sijui kwa nini ameondoka hivyo.
We Suzi, wewe umewasiliana na huyu dadako?
Abe. Aka. Sijawasiliana naye kabisa leo.
Yaani sijui atakuwa amekwenda wapi. Yaani matatizo juu ya matatizo, natatua tatizo hili na kuja lingine. Yaani sijui ni kitu gani ambacho kimekumba maisha yetu.
Oh, sasa itakuwaje na nyumbani kwao wameshamtafuta na hawajafanikiwa kumpata.
Yaani Abigail nazidi kuchanganyikiwa. Yaani nachanganyikiwa kabisa. Na mama yake anasema la mwisho kumuona ni pale tulipoenda naye.
Yaani moja kwa moja najiona mimi ndio chanzo katika hili tatizo. Unajua nisingefanya yale yote niliyoyafanya, haya yote yasingetokea.
Hapana Abigail. Yaani usijifikirie vibaya kabisa. Kila kitu kinatokea kwa sababu, hata kama isingekuwa, kama mipango ingetokea tu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi nikushukuru sana kwa wema wako. Wacha sisi twende.
Tandi, Sharon, dada amekuja kuwafuata. Mna usingizi eh? Sasa umesema unataka kwenda kupumzika na mke wako amepotea. Umesema mke wako eh?
Hapana, sio mke wangu, ni mchumba wangu, lakini tulikuwa tunaelekea katika taratibu za kufunga ndoa hivi karibuni.
Sasa unawezaje kwenda kupumzika ikiwa mke wako amepotea, I mean mchumba wako? That's so sad of you. Mimi naona nawaza kwanza hawa watoto waache hapa, sawa? Wewe endelea kwenda kumtafuta kwa sababu sio vizuri kutembea na watoto usiku ukiwa upo katika hali ya kimawazo kama hiyo.
Yeah, wazo lako ni zuri sana, zuri sana. Na si vyema kuacha kwenda kumtafuta. Lakini shida mazingira ndio yananihukumu mimi. Maanake tulikuwa tukiishi wawili tu, nikitoka mimi anabaki yeye.
Usijali, mimi nitabaki nao. Wewe endelea kwenda kumsaka.
Kiukweli Abigail, nikushukuru sana sana kwa wema wako.
Usijali. Ni jukumu letu sote kusaidiana ikiwa tupo katika nyakati kama hizi.
Sawa, nikushukuru, lakini kesho asubuhi nitakupigia simu ili wawahi shule.
Usijali.
Tandi na Sharon, twendeni kawaonyeshe sehemu ya kulala.
Okay, basi mimi nikutakia usiku mwema.
Tandi, usijali.
Asante sana.
Karibu. Twendeni.
Jordan,
Naam.
aisee, pole sana. Naona majanga na kuandama rafiki yangu.
Yaani wewe acha tu hao.
Kwani imekuwaje?
Yaani hata sijui kitu gani ambacho kinatokea ndugu yangu. Lakini nimekaa nimetafakari. Nikasema angalau nije kwako nipe mawazo. Nijue kitu gani cha kufanya.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe baada ya kupata ujumbe wako mimi nilibaki na mshangao.
Sasa wewe pata picha tu ndugu yangu. Kama wewe nimekutumia ujumbe wangu umebaki na mshangao. Kwa upande wangu itakuwaje kaka?
Lakini usijali. Hebu tutafute mahali tuende tukaongee. Kama tutafanikiwa kupata sehemu ambayo imetulia, mimi inawezekana nikawa na wazo la maana kidogo.
Ni sahihi. Ni sahihi manake najua kwako Bwana Gaspar sitotoka kapa. Lazima nitatoka na kitu. Kwa sababu mimi akili yangu sasa hivi ndugu yangu haifanyi kazi kabisa. Yaani kichwa changu ni kitupu.
Kiko empty.
Empty kabisa. Yaani ile bicho langu ili halina kazi, akili hamna.
Halina kitu. Pole sana. Ndugu yako nipo.
Sawa, twenzetu basi.
Kwa hiyo Jordan, kwa namna ninavyoona kuna kitu kikubwa sana kinaendelea kati yako na Lilian. Kina kimsingi kama iko hivyo, basi huyu atakuwa aliplani kuondoka siku nyingi sana. Wewe unaonaje?
Yaani unajua mpaka nafika kwako mimi kuna jambo lote ambalo nimelifikiria. Na kama unavyojua saa chache tangu umetoweka, mtoto alipotea na amepatikana katika mazingira tata.
Sasa mpaka hapo wewe uhisi chochote?
Hapana, nahisi ila nashindwa kuzipa nafasi hisia hizo kwenda kuripoti polisi kwa sababu sina ushahidi huo.
Unahisi nini?
Nadhani unakumbuka ugomvi wangu wa mimi na Linda kuhusu Tandi. Na hata alipotoweka mchana niliambiwa kwamba yeye ndo amemchukua. Lakini baada ya kumsaka na kumkosa, cha kushangaza na mkuta yuko nyumbani anadai kwamba eti amemfuata mtoto.
Okay. Sasa kwa maelezo haya ambayo unanipa kwa sasa hivi, Lilian anaingia wapi hapo?
Ndio naelekea huko kaka. Unajua Linda anaishi na mwanaume fulani hivi ambaye simuelewi kabisa. Na ni mtu ambaye alishika bango swala zima la mtoto. Sasa nadhani walipoona kwamba nimekabidhiwa mtoto kisheria, wakiona wakimchukua itawaletea tabu. Sasa badala yake wakaona wamteke Lilian.
Ayo tani, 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 tani. Ayo